Ndugu zangu watukufu wa Islam, katika juma iliyopita tulizungumzia suala tatanishi, suala ambalo kwamba imekuwa ni mizozo katika miji yetu tunaoishi, nalo si suala lingine, ni suala la bid'a. Na tuliwahi kubainisha katika juma iliyopita kwamba bid'a ni nini kilugha, bid'a ni nini kisheria, na tukaeleza kwamba kunayo maana ambayo kwamba ndo maana inayotumiwa na wanazuoni wengi, ambayo imeambatana na hadithi ambayo iko katika Sahihu al-Bukhari, nayo ni hadithi inayosema man ahdatha fi amrina hadha ma laysa minhu fahuwa raddun. Ikawa imetueleza wazi kabisa kwamba maana ya bid'a ni mtu azushe jambo kama lile amelizusha katika dini, fi amrina ay fi dinina, katika dini yetu, ma laysa minhu, mambo hayo aliyoyazusha yawe hayako katika hiyo dini, ma laysa minhu fahuwa raddun, hilo jambo litarejeshwa. Ina maana ikiwa inkana minhu, ikiwa hilo jambo liko katika dini, na maana hilo jambo si bid'a. Na tukakubaliana kwamba hii ndo maana ambayo kwamba wanazuoni wamekubaliana nayo. Kupitia kueleza taarifu ya bid'a, pia tukaja kuzungumza kwamba kilma cha bid'a tumekitoa katika hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam maarufu ambayo kwamba inatolewa na ndugu zetu, kullu bid'atin dalala, kila bid'a ni upotevu. Tukasema wajhi ya kwanza tulioichukua ni kwamba hadithi kama hii ipo, lakini si kila kullu kwamba ni kwamba imeenea katika kila bid'a zote basi ni upotevu. Tukasema kullu ya hapa ni amun makhsusun, ni am kweli, lakini imehusisha. Na ni kitu gani kilichohusisha? Kwa sababu ikija dalili ikiwa ina lafdhi ya am, lazima tujiulize, je, kuna takhsisi yoyote? Na haya maneno si yangu, bali katika miongoni mwa risala mukhtasara tulizosomeshwa na mashekhe zetu, Mwenyezi Mungu awahifadhi, Ustadh Muhammad Ali Bute, kitabu cha risala tu mukhtasara cha usul, ndani yake mtunzi ni Sheikh Muhammad bin Saleh Uthaymeen.